Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu anaposhuka kwa mtu, huyo mtu huwa anaanguka ama huyo mtu huwa anakuwaje? Kabla sijaingia moja kwa moja kwa Biblia nitaifafanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, mtu huyo anakuwa mpole, mtulivu, hawi mtu kierere kierere kabisa kangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakui mtu wa kupayuka payuka. Aliye na Roho wa Bwana ni mtu ametulia, maana Roho wa Mungu hapendi machafuko. Kuna watu wanaamini wakati anarukaruka ndio Roho anashuka anaanza kutabiri watu. Hiyo pia ni maoni yake na roho wake. Lakini tukirudi kwa Biblia, Roho wa Mungu anapokaa ndani ya mtu au anaposhuka ndani ya mtu, Ezekieli 2, Ezekieli 2 kuanzia penyewe msomaji. Tuangalie kazi ya Roho.
Ezekieli 2:1.
Ndiyo,
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. 3. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi.
wachia hapo. Roho Mtakatifu anakusimamisha, anakuingia na anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anafanyaje? Rudia hapo 2 2 2 2 2 hapo.
Nami roho ikaniingia, ikanisimamisha,
Ndiyo, ndiyo. Roho inasema na wewe, inakuingia, inakusimamisha. Then
nikamsikia yeye aliyesema nami.
ndiyo, endelea.
3. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi.
Ndiyo, wachia hapo. Soma 3:24. Wape maneno mazuri.
Ezekieli 3:24.
Ndiyo,
Ndipo roho ile ikaniingia,
roho yule yule ikamwingia
ikanisimamisha kwa miguu yangu,
tena ikamsimamisha kwa mguu wake, akasema naye, ndiyo,
akasema nami, akaniambia, enenda ukajifungie nyumbani mwako.
shikilia hapo. Roho huingia mtu, na kama kuna jambo atanena kama amesimama. Lakini wengine wanaamini wakijazwa roho, roho ikiwashukia wanaanza kuzunguka. Mshaona hayo maneno? Mtu anaweza helicopter style, alafu anakuvuruta, anakupigia magoli chini, mnaanza kusengenyana. Mnasengenyana nini? Labda nakwambia huyo pastor tumii nguvu za Mungu, toka, kuna kanisa tumefungua mahali. Hata wakati tunaimba na watu wanarukaruka na wengine wanaanguka chini, mapepo ikiwatoka, haikuangi ni roho wa Mungu, ni mapepo ndio inatoka watu. So mtu asikudanganye ati nyimbo za kiroho zikiimbwa ati akianza kurukaruka ndio roho ya kunena inaanza. Hiyo ni misa ya Bwana. Maandiko imetuweka wazi kwa Ezekieli 2:1 mpaka 3 na Ezekieli 3:24 imeweka wazi ya kwamba Roho wa Mungu anakusimamisha, anakuingia na ananena na wewe pasipo kutoa fujo. Hizo ndio vitu Paulo aliona kwa kanisa la Wakorintho, machafuko. Wengine wanaamini roho akishuka anaanza kunena kwa ndimi, unasema tu korobosa basuka kanta bila keria sukari robo bobo bobo rabashanda robo bobo i i i, analia kama nguruwe ambayo imepigwa na chuma.
Ingia unatulia, anaingiza maneno na unanena na story inaisha. Sasa roho ina gani hii? Haleluya. Siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2 kuanzia penyewe msomaji. Mitume wametoa, soma.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio.
3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Pigia Bwana Yesu makofi. Yani akawajaza wakaanza kunena. Hatujaambiwa walianguka wakaanza kunena. Mapepo ndio inaanguka na zinaanza kunena zikilia zikienda. Wakati Yesu akakuta yule Mgerasi na akakuta yule mtoto alikuwa anaugua kifafa, mapepo ya kifafa. Yesu akakemea yule mtoto akaanguka, mapepo yakalia yakienda. Hivyo ndivyo utaratibu wa Roho wa Mungu ndani ya mtu. Sio unangoja tu ngoma ipige ishike ndio sasa uanze kuruka ruka, kuja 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 magoti. Halafu wewe pia unakubaliana nayo. Mimi wakati nimesimama hapa tayari Bwana ameshanipea la kusema. Je, simama na useme unafagia, na Bwana anafagia. Nataka kunena kwa lugha sio tu hakuna hayo ni mapepo. Roho gani kigugumizi? Mimi ni Joseph, mimi ni malaika, naongea na wewe. Fulani anataka kukuua. Wamama wafunge vitambaa. Wangapi washakutana na vituko kama hizi? Hebu nione mkono. Usinidanganye hapo umeweka mkono chini unazijua. Na ulikuwa mteja mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizo hakuoni, maana umekutana na injili ya kweli ikakuchonga chonga sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ingine ikianza tu kuzunguka kuzunguka ili ivuruge ibada, watu wasimwimbie Mungu. Kuna ingine ilikuwa kitambo pale Tanaka Church. Jamaa anaanguka anazunguka kufika penye niko anataka nishike, nikasogeza mguu nyuma. Nikaambia Bwana, huyu sio wewe. Kukamata ni roho ya mwanaume ambaye alikufa na alikuwa anadai yako na roho ya kutabiri, roho ya kuona. Nililishe roho moto, ilipiga nduru ikienda ikimwachilia. Ndio wachungaji wanawasukuma, ukitaka kujua umejazwa Roho Mtakatifu lazima unene kwa ndimi zao za kuzimu. Oh, nilikutuma sekara unaleta nguo ta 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 ta. Trakta imeshindwa kupiga starter. Unasikia mwingine shamba la viazi, shamba la viazi. Mwingine unasikia mara amekurupuka kwa kona pale, hacksaw, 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 spana, spana, toolbox, toolbox. Wewe pia unaamini. Mna bahati sembagi na kiboko hapa. Mtu kama hakuna haja kuongea naye. Kunyorosha tu mmoja Na anamalizia akisema amen, sitarudia. Roho Mtakatifu ni wa utulivu. Tena ukiwa mtu wa Roho Mtakatifu haukuli fua. Unaenda na mwongozo wa Bwana. Hata kama chakula ni kizuri, ni kibaya, Roho Mungu anakuambia usile. Mimi ndo nimekataa, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Pentekoste hawa wanaume walitulia pamoja na wanawake, walikuwa wamechanganyika watu waume kwa wanawake katika chumba kimoja. Kigafla uvumi ukatoka kama upepo ukajaza nyumba ile, ndimi zikatoka kama ndimi za moto ikawakalia kila mmoja wao. Wakaanza, baada ya kujazwa Roho, wakaanza kunena. Ndio hizo maroho zimejaa katika makanisa fake. Unasikia tu Roho wa Mungu anasema, dada, kwa vile uelewani na mume wako, mimi niko hapa, nitabeba mzigo wako. Ndio unapata jambo ako na wanawake zaidi ya 10. Na wote amewajengea nyumba moja, mwana yeye ni mmoja. Unasikia watu wanaoana kanisani kwa sababu ya hizo roho. Na ukikataa kuoleka kwake anakulaani. Kuna baadhi ya wachungaji wako na hizo tabia. Wachungaji si wachungaji, wachungaji. Kazi yao ni kuchunga chunga zile ndoa ambazo ziko na matatizo, wananyakua. Ziko na mgogoro, wananyakua. Amen. Hakuna kitu kama hiyo. Wakolosai ngapi? 2. Wakolosai 2. Fululiza.
Wakolosai 2:20. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Ndio. Ndio.
Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Ndio.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Piga Bwana Yesu makofi. Haya, hiyo 2, soma mstari wa 17.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili.
Mwenye. Bwana Yesu asifiwe. Na nani, rudia vizuri kanisa lielewe.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu
Moja kwa moja, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu.
kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu
Tena anakuja ametulia, anajifanya jamaa na maneno mabaya, amenyenyekea. Aha.
na kuabudu malaika,
Tena roho aliyo nayo ni ya kuabudu malaika. Jinsi umesikia hii vikundi Mungu alifagia, hiyo ndio roho inawaongoza.
akijitia katika maono yake na kujivuna bure
Wanaabudu malaika, wanajitia katika maono yao. Endelea.
kwa akili zake za kimwili.
Ati Mungu ameniona, kumbe ni akili zake za kimwili. Amekaa tu chini akafikiria, akaunganisha, aseme na anasema, alafu anakutoa huko. Na hiyo roho ya malaika ni wale malaika walioasi, wale malaika waliofukuzwa kutoka mbinguni, wakiletea Yesu shida. Wakati walijaribu kuleta mama yao mbinguni, Yesu akafagia. Walipokuja hapa pia kuleta ujinga, Bwana akafagia. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana Yesu makofi, hata kama hutaki tutakufagia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
19.
Hey.
Wala hakishiki kichwa Ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa na viungo na mishipa.
Wachia hapo. Hiyo roho itaka kunena na wewe inaanza kurukaruka, inaanza kuguruma, alafu inakwambia unajua mimi ni malaika Mikaeli, malaika Mikaeli. Inafaa nikufanyia maombi kwako, kwako kuna majini, kuna mapaka, na hiyo roho inanena ndani yake ndio jini. Mimi ni malaika Gabriel, nimekuletea ujumbe. Pengine wewe tasa uzai, malaika ambaye anakuambia amekuletea ujumbe, niende nifunge na wewe wiki moja mlimani na niende na mafuta nitakuwa na kupaka. Mnapakana hadi ninyi wawili, na wewe ni bibi ya mtu. Ogopa. Kuna malaika zingine ukisikia mimi ni malaika Agatha. Malaika Agatha ni ile malaika ikuli na watu. Kuna malaika ingine yogi, yeye kazi yake ni uchafu 24 hours. Kanzu ya white imekuwa kama duster ya mlango. Kuna zingine zivai viatu. Kuna ingine inasema sili nyama ya nguruwe, sili samaki fulani, sili mbuta ilimeza Yona, sili kunde, nguo ya Adamu alijifunikia uchi. Yaani akili zao, mambo ya akili ndio wanatabiri kama unabii. Siku Mungu ataniambia, pastor, kuna mtu hapa ana Roho Mtakatifu nimemjaza ya kuletea kanisa ujumbe na kuonya kanisa, mtaona huyo mtu. Si ati unalazimisha pastor aone mambo yako alafu akuweke pale. Hakuna kitu kama hiyo. Alafu unadai uko na roho na moto ikishuka ndio wa kwanza kupagawa. Hiyo ni jambo la aibu sana. Sasa wenye unawatabiria wakikuona umefungiwa leso, wamekufunga maleso wa kutoa mapepo, watakuwa na imani na wewe? Wale tu wapumbavu tu wenye wana roho ndio watakuwa bado na imani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema unajua kwetu hii kipawa ya unabii iko kwa familia yetu. Nilisikiliza. Hatu watu wakianza tu kuimba kuimba kuimba, roho vula, roho vula. Sasa ndio kipawa kinafunguka, naanza kutoa unabii nikizunguka zunguka nikigusa gusa watu. Sasa ukigusa sehemu ambayo igusiki kwa mtu na Mungu yake ako hapo, roho anakuzunguka mpaka unaanza kugusa gearbox ya wenyewe. Ati pepe hapa ndio sababu usai, unaanza kugusa. Alafu mwanaume kauka tu, ndio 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 ndio, roho shuka. Baada ya Roho Mtakatifu ashuke, Roho Mtakatifu na vitu anashuka. Ndio kuna mapepo inaweza ingia wewe mteule na ikemewe itoke, lakini sasa hii ni stagnant pale, ni permanent. Ile tu ni permanent. Hakuna kitu kama hiyo. Rudia hiyo 2:18 vizuri. Watu
Asiwanyang'anye thawabu yenu
mnanyang'anywa, endelea.
kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure
Ndio. Ndio. Anaabudu malaika na kujitia katika maono yake na kujivuna bure.
kwa akili zake za kimwili.
Na akili zake kwa kweli tu mtu akitoa tu na akili zake tu, hii inakuonyesha tu ni akili tu za kimwili. Anatoa ni za kutisha tu. Ombea mama yako atakatwa na majambazi. Sasa baridi na kuingia. Ombea mume wako watamubeba waende kwa mtupe suo. Hakuna kuna nabii ingine ya kuleta mtu moyo. Ambia pastor awache maombi ya Jumamosi hii apeleke kwake. Kuna kitu kibaya mbaya hatari inaenda mtendeke. Hatari gani? Na mimi ni hatari. Mimi ndio danger. Bwana Yesu asifiwe. Maana namtangaza hatari wa mahatari wote, Kristo Yesu.
Malaika amesema niende nikuombee kwa chumba chako cha ndani ndio upate neema ya kubarikiwa. Nyinyi wawili mnaenda kufungania huko. Nauliza tu swali, unaweza chukua mbuzi na fisi mkafunga ndani ya zizi moja, uamke asubuhi mbuzi akiwa salama? Mbuzi atakuwa salama? Atakuwa ameenda wapi? Slota gani hapo ndio slota? Lazima tuongee kwa sababu Bwana ametupa ujasiri. Siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2:28 hapo. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mitume walikuwa wanahubiri habari za Kristo, ile nyumba ikajazwa na upako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akawashukia kwa nguvu, wakaanza kunena kwa lugha. Si ati walianguka. Kwa hivyo ukiona watu wanaanguka hapa, hiyo ni mapepo inatoka watu, si ati roho wa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa roho yako gani huu? Ambaye akianguka chini watu wanaanza kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Makofi. Siku ya Pentekoste mambo yalitokea.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Piga ambazo zinatabiri tu fua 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 fua. Mtu ako na hiyo roho na ni msherati mbaya sana, hata fadhali mlevi. Mlevi hakuna siku anapotea kwake, amelewa na amebakisha akili ya kufikisha hiyo wapi kwake. Lakini hizi roho zingine hizi, Bwana Yesu asifiwe. Unapotanga mpaka unasahau mke wako, unasahau mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio vitu vinasumbua akili za watu katika dunia hii. So tuelewane na neno la Kristo na tupatane na tuikubali. Roho wa Mungu angushangi watu, ni roho ya mashetani. Mtu akipagawa kifafa ni roho ya mashetani. Na wakati tunaita Roho Mtakatifu, anapiga yule pepo, yule pepo anaangusha ule mtu, ule mtu pepo anamtoka, Roho wa Mungu anamsimamisha, anamjaza, hagonjeki tena. Roho kama hizo zinapenda. Roho wa Mungu anasema nipe ile TV yako, utabarikiwa gari. Roho ya malaika. Matendo ya Mitume 19, kuna mambo hapo pia. Watu wache kuchezea jina la Yesu jinsi wanavyofikiria. Changamuka uone.
Matendo ya Mitume 19 kuanzia 18.
Ndio.
Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungamana, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Pigia Bwana Yesu 16 anzia 14. Wacha nikuonyeshe kwa nini tunapoimba mapepo yanatoka watu wakienda. Si ati roho ndiye anashuka anene vile wengine wanafikiria. Changamuka.
Samueli wa kwanza 16:14.
Tuone kuna habari hapo nzuri.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Ndio.
Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu, na utuamuru sisi watumishi wako waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Shikilia hapo. Wakati Roho mbaya akamuingia, na roho mbaya alipomuingia akatafuta njia ya kutaka kumuua Daudi. Na zama zile hii imani ya kuimba na kupiga matari au zeze au filimbi au ngoma, kwa leo ni keyboard. Wakati watu wanaimba, yule roho mchafu anamtoka mtu. That's why wakatafuta mtu mwenye ana roho ya ustadi wa kupiga mziki huo, na roho mchafu amtoke Sauli. Endelea kusoma.
Pia vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemi aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
Soma 23.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi,
Ndio. Akashika hiyo ngoma wakati huo.
akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.
Akapiga. Ndio. Ile roho mbaya. 13. Tukiwa katika ibada tunapomwimbia Bwana, hata kama roho yako ilikuwa na huzuni na uchungu na uzito, wakati unaimba ukimsifu Mungu, huyo roho mchafu anakutoka. Katika nyimbo na zaburi na tenzi huchangamsha moyo. Ndio ukiimba hapa, roho vula shetani yatemanga roho amba mbolole. Sasa imeshika imeshika imeshika, unasikia mtu upo, roho mbaya amemtoa. Si ati wewe uko chini unaanza kutabiri watu, hiyo hakuna. Bia jirani yako hakuna hiyo. Mbona unataka kusema hakuna hiyo ama uko nayo? Ambia jirani yako hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Roho akitaka kunena na wewe anakusimamisha, unanena direct. Sasa tunakuta watu makundi, najua Roho Mungu alinionyesha huyu pastor ako hivi, huyu pastor ABCD, huyu pastor ako hivi, huyu pastor anafunga vipawa ya watu. Mimi kipawa yenye mimi vipawa yenye huwa nafunga hapa ni usherati, kiburi, masengenyo, udaku na maroho ambazo zitokana na Mungu, lazima hizo tutazifunga. Na kama uko nazo achilia ziende bure, zitatoroka na wewe mkiendanga pamoja. Ama hata tukianza tu worship tu, worship tu, worship tu. Si ati tunaenda hapa ni moto. Hey! Si ati sasa worship imeshuka, sasa unaanza kuharibia watu ati sasa roho ananena. Wacha kuvuruga ibada. Mtu ameshika ngoma yake mzuri, wewe sasa unaanza Roho Mungu anasema. Hakuna kitu kama tena unachagua kuongea. Hiyo ni roho ya kusengenyana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mungu asengenye kama mambo. So Sauli akawa na roho chafu, roho mbaya, roho ya kuua ikamsumbua. Wakatafuta mtu wa kupiga muziki, muziki kapigwa, roho mchafu akamtoka, jamaa akawa salama. Kama mtu ako na andiko, wakati tunaimba roho wa Mungu anaweza kunena na watu atupe. Uone vile kukausha asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa? Roho yenye kuli na watu na vikombe kubwa kubwa kama sufuria, moja ya kupoesha, moja ya kubebea. Maandiko inasema kwamba chunguzeni kila roho kama zatokana na Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 4. Chunguzeni kila roho kama zatokana na Mungu. Siwezi kukuappoint tu hapa tu ati njoo hudumu hapa. Na roho yako nikiangalia ni roho ya wanamgambo. Si unajua tabia wanamgambo? Yeye kazi yake ni kutega tu makombora ili alipue.
So wamejaribu kutega wenyewe, imewalipukia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na gospel proof. Soma.
Waraka wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Wapenzi, msiamini kila roho. Ndio. Ndio. Hizo roho nimejaribu kuzipea nafasi, nilikuwa nazipea nafasi kwa kuzichunguza, wao imewalemea. Hazitokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hurumia kundi ya wanamgambo wa kimalaika. Maandiko inasemaje? Ibrania 1:1 nikimalizia. Ai, maandiko ni nyingi, wacha tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo takana nikiwa kwa kiwanja nafungua yote fua.
Moja. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
Ndio. Katika manabii
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana.
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho siku hizi, hizi zama za leo, zama za mwisho hizi, anayesema na wewe ni Kristo, sio malaika tena, sio roho sijui nimeona, no. Huyo Yesu ndiye atakutokea na akupe mambo katika maono na upige hatua. Piga Bwana Yesu makofi. Ngoja utaona wanaanza kushona makanzu. Utakutana nao wengine wameanza kushona makanzu, wamevaa barabarani, wanaenda ibada. Yaani wenda wazimu wenye bado wamejificha ndani ya kanisa. Na ndio tabia ilikuwa wakati tulikuwa Tanaka. Kuna mama mmoja tunaomba naye hapa, ibada ikiisha ako na kitambaa yake anaenda kwa roho msalaba. Jumapili nyingine anaenda kwa roho fwe, yani roho ya kufinya. Oh, fwe. Wewe mmoja uko na kazi kwa nyumba? Uko na rozari? Wewe niambie una Roho Mtakatifu na wewe ni msherati mkubwa. Akai hapo. Maana viungo vyetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho ya uzinzi huwezi kaa. Anasema ukiharibu hekalu lake atakuharibu. Chunga sana, sio kila roho inakukujia kwa jina la Yesu Kristo unaziamini. Kuna watu kadhaa wapunga pepo Wayahudi walijaribu kutumia roho ambaye Paulo anahubiri kutoa mapepo kwa watu, walipigwa mpaka wakakimbia uchi, walisahau nguo. Wewe pia nina hakika utakuja sahau suruali. Amen. Utakuja sahau na ukimbie, ukimbie. Mwingine pia atakimbia mpaka atasahau mguu. Atafikiria baadaye baadaye, mguu niliuachia wapi? Yaani maana yake utakuwa umevunjika vunjika vipande vipande. Piga Bwana Yesu makofi. 19:18 inasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga ambao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu Kristo juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na wapisha kwa Yesu Kristo yule aliyehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba, mtu mmoja Silvayo Myahudi na kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Endelea kusoma hapo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo tunamfahamu, lakini nyinyi ni akina nani? Malizia Matendo ya Mitume 19. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakamtoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na majeraha, yani na kujeruhiwa. So usiwahi taja jina la Yesu na una mambo yako, utaibika kama wao wapunga mapepo. Hawa vijana tabia zao nilikuwa nasikia makanisa wanaenda, wenye tunapinga hapa kupitia neno, au unaona kupaka watu mafuta. Wanakuja haya, ninawaangalia tu. Jaribuni hizo roho kama zatokana na Mungu.
Kwanza kuna kengine tu ni kwa vile tu moto ni mingi. Yeye alikuwa ndio akiingia ibada zingine huko ndani ana kwa nini? Labda hizo vipawa analia pasa na finya. Waenda wakarange na wapakue, karanga pakua, karanga pakua nini? Chips waru viazi, chips waru viazi, chips waru viazi. Hiyo ni nini? Kwa hiyo wapenzi, chunguzeni kila roho kama zatokana na Mungu. Simuona wamechunguza yangu wenyewe wakatoka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni moto bwana. Hii chunguzo ukitaka kusaidika. Kuna kijana mmoja aliambia mimi wakati mmoja kama ameingia spread, aliomba Mungu, nataka nijue huyu mtumishi wako, hii ulcers niko nayo nipone leo. Na nilipoambia watu wainue mikono juu waombe, hakuja mbele, alibaki nyuma aamini. Vile tu nilimaliza tu kuomba pap, hiyo ulcers ilipotea, hiyo vidonda viliisha. Na hapo akaambia Mungu, huyu sasa ndio mtumishi wako. Na ukiona ushuhuda wake ni kama alishaambiwa about James, oh, James mubaya sijui nini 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 nini. Simama kwa miguu yako.